Tukiendelea mbele, Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa familia za maafisa 11 waliofariki hapo jana baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi katika barabara ya Degoh, kaunti ya Garissa. Baadhi ya viongozi kutoka Garissa wamelaani hujuma hiyo na kuitaka serikali kutumia mbinu tofauti kubadili ugaidi nchini. Nuru Abdulaziz na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametuma risala za rambirambi kwa familia za maafisa wa GSU waliofariki hapo jana Garissa pale gari lao lilipokanyaga kilipuzi. Kupitia taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa Ikulu Kanze Dena Mararo, Rais ametoa onyo kali kwa magaidi wanaotatiza usalama wa taifa, akiahidi kupambana nao vilivyo. Nikinukuu, Rais anawakumbusha wale wanaotatiza usalama wa Wakenya kote nchini kuwa serikali na wananchi wa Kenya hawatatishika na ugaidi wao. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi kutoka Garissa wametoa wito kwa serikali kubadili namna wanavyokabiliana na ugaidi.
We condemn this act, this heinous act, in the strongest term. It's a cowardly act. It is not acceptable. It is trying to create terror and fear.
Wakizungumza na wanahabari mjini Garissa, viongozi hao wamesema kuwa magaidi hufanya mashambulizi mapya mpakani, haswa wakati wa msimu wa mvua.
The government and security apparatus to look into those culprits and make sure wherever they are, they should be checked on very well, and the innocent people should not be victimized by any type of incident that has taken place in Liboi.
Maafisa hao 11 walikuwa wa kambi ya Harhar eneo la Degoh na walikuwa wakilinda mpaka wa Kenya na Somalia kati ya Liboi na Damajalei wakati wa tukio. Mwezi Juni mwaka huu watu wanne walifariki baada ya gari lao kupita juu ya kilipuzi eneo la Kulan. Nuru Abdulaziz, NTV.